Tuanze kwa kupekulia kurasa kwa hili. Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa amewataka Watanzania kuendelea kushiriki katika kufanya kazi na mazoezi ili kujilinda dhidi ya magonjwa mbalimbali. Rai hiyo ameitoa mara baada ya kuzindua mbio za marathon zilizoandaliwa na moja ya taasisi ya kifedha nchini, ambayo sehemu ya fedha itakayopatikana inakwenda kulipia sehemu ya gharama za matibabu ya moyo katika taasisi ya Jakaya Kikwete, ambayo imelenga kuwasaidia Watanzania wengi wenye uhitaji.
Fedha hizi zitatumika kama zilivyokusudiwa, nami niwahakikishie kwamba fedha hizi pia zitatumika kwa kila mwenye mahitaji atakayekwenda kwenye taasisi mbili hizi kwa ajili ya kupata huduma. Kwa hiyo mchango wenu ni mchango muhimu na sisi tunashukuru sana. Ndugu wanamichezo na wote ambao mmechangia, mtakubaliana nami kuwa gharama za matibabu na upatikanaji wa huduma za afya hususani upasuaji wa moyo ziko juu.
Tunaahidi tena mchango wote utakaotolewa hapa leo, wakimbiaji wote, wadhamini kiongozwa na CRDB, tutafanya kama tulivyofanya mwaka jana. Hela yote itakayotoka itatumika kwa matumizi yanayohitajika.
Leo tupo hapa tukiwa na malengo makuu mawili makubwa na moja dogo. Kwa upande mmoja, tutachangia kusaidia watoto wetu wapate tiba stahili ya upasuaji wa moyo katika taasisi ya moyo Jakaya Kikwete na kuanzisha kituo cha mawasiliano kwa maana call center cha taasisi ya saratani ya Ocean Road ili watu waweze kupata tiba inavyostahili.
Aidha, ametumia nafasi hiyo kutoa wito na kuzitaka taasisi zingine kuandaa mashindano na kuwashirikisha Watanzania kwa ajili ya kuchangia fedha katika sekta ya afya.